Kidogo budget ilikuwa haijapangwa vizuri, lakini this time round nimehakikisha kwamba budget ya watu wa Kakamega imepangwa vizuri. Tumetangaza kandarasi on Tuesday ya barabara ya kutoka pale airport kwenda Shinyalu mpaka Chepsonoi. Tumeweka budget shilingi bilioni 2. Tunatangaza hiyo barabara tujenge. Huyu mjumbe wenu alikuja kuniandama, mara ananitisha, oh, unajua sasa tulikupatia bibi, sisi watu ya Lugari, usipofanya namna hii namna hii tuta recall, si ndio? Sasa tumeweka pesa barabara ya hapa chini Mwamba, si ndio? Naitwa wapi? Hiyo barabara tumetangaza kandarasi, mimi nitakuja mwenyewe mwezi wa 8 kuianzisha. Pia tunatangaza kandarasi ya barabara ya kutoka Turbo kwenda Makutano, iende Nzoia River pale chini, ipande juu iende Sikhendu, iende Saboti mpaka Endebess. Hiyo karibu kilomita 70 na kitu. Hiyo pia mimi nitakuja, nikikuja mwezi wa 8 nakuja kuianzisha. Tujenge, tuweke lami. Mnajua tulikamilisha ile barabara ya kutoka Soi hapo, kutoka hapa Turbo kwenda Soi. Si namna hiyo? Hapa Kakamega vile vile watu wa Malava waliniuliza barabara ya kutoka Ikoli kuja Mungatsi kwenda mpaka Malava. Imebaki tu kilomita 2 ifike Malava. Lakini waliniambia wanataka hiyo barabara isikwame Malava. Wanataka icross barabara hiyo kubwa iende Samitsi alafu iungane na Navakholo. Tayari wale mnafuata, tayari tumetangaza hiyo kandarasi, contractor amefika, mimi nitakuja kukuta hiyo barabara tayari inaendelea. Ile ya kutoka Ikoli mpaka Malava ilikuwa 13 kilometers. Hii tumeweka kandarasi ni 22 kilometers kutoka Malava Samitsi mpaka kule Navakholo. Tumeelewana? Vile vile katika harakati hii mumesikia mjumbe wetu amesema ya kwamba kuna barabara ile tulianza kule Sianda, inakuja Malaa, inakuja mpaka mahali inaitwa Nambacha, alafu somewhere here. Anasema kuna kilomita sijui ngapi imebaki kutoka sijui wapi hapo mpaka sijui wapi hapa, si ndio? Sijashika sana, so anieleze vizuri ndio niweze kupanga, si ndio? Mnasema
Inatoka Navakholo, Makhukhuni, Mbande,
Mbande, ati inafika Mbande hapa, alafu unataka iunganishe na mpaka wapi wewe? Unataka iunganishe mpaka
iunganishwe, alafu kutoka hapo Lwandeti mpaka Makutano.
Makutano. Okay. Haya. Alafu amenieleza kwa ile barabara tunatoka Turbo iende Makutano, ile ingine ikienda Kitale, anasema hiyo ingine ipige kona ikuje Lwandeti. Lakini sasa bani, hii pesa nitatoa wapi? Nitang'ang'ana, si namna hiyo? Nitang'ang'ana kwa sababu sasa nyinyi mmenipatia hii kazi, lazima nitimize. Ile nimetangaza ni ile iko tayari. Hii ya kuja Lwandeti nitaipangia, ndio niiweke barabara hiyo ikae sawa sawa. Na barabara zile zingine zote tuko na barabara nyingi, lakini niliona tu niseme ya Kakamega. Najua mbunge wa Bwana Aseka, mbunge wetu wa Lurambi, mbunge wetu wa kule Butere, kuna barabara hapo imesumbua mimi kidogo, lakini nitatafuta contractor mwingine. Ule mwenye ako hapo amekuwa mjeuri, ni mtu kisirani. Nimemwambia atoke hapo aende achome makaa, wacha tutafute mtu mwingine ya kufanya hiyo kazi. Alafu pia huyu ndugu yangu Mheshimiwa Innocent, na mimi nasikia huyu mtu anaitwa Innocent, lakini sina uhakikisho ya kwamba yeye ni innocent.
Lakini kuna barabara ya kutoka Fafaro aliniambia anataka ikuje Kongoni, alafu ikuje mahali inaitwa Mapera. So hiyo barabara nimekubali tayari, contractor tumetangaza, na nikikuja mwezi wa 8 nakuja kuianzisha vile vile. So hii Kakamega niko karibu barabara 6 mpya ambayo tutakuja kuzianzisha, na zile zingine zote zilizokwama tumeshalipa makontrakta, tunataka waendelee tukamilishe hizi barabara kwa sababu ni ya muhimu kwa kutusaidia kurahisisha usafiri, kuzalisha uchumi, ndio Kakamega na Kenya iweze kusonga mbele. Pia ningependa kusema ya kwamba nikikuja hapa pia muliniuliza maneno ya stima, na hapa Kakamega ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima. Haja tu tusemeko ukweli. Si ndio? Na ndio sababu hiyo